100%, lakini pia inapitia changamoto, yani tofauti na kipindi cha nyuma na hii ya sasa.
Kuna kitu kimoja nataka nikiulize. Kuna mazungumzo yanazungumzwa kwamba michezo hii ya Silent Ocean Ramadhan Cup 2023 mechi moja inawagharimu bajeti kubwa sana. Inawezekana japo mashindano ya nchi hii ya Tanzania hayafikii bajeti ya kuandaa mechi moja. We ni manager, hebu niambie mratibu, ni kweli mechi moja kuandaa ni gharama sana?
Gharama zipo, inategemea na yani mahitaji ya timu yako. Gharama zipo na kuna timu inakuja isiyotumia gharama. Kuna usafiri, wachezaji, labda wape posho, yani gharama zipo na kila timu inaangalia upande wake na timu yake, japo kwa hazifanani, lakini alhamdulillah mimi timu yangu naisimamia vizuri na naamini nitachukua kombe.
Kuna timu zinatajwa, kumradhi, kuna timu zinatajwa Silent Ocean, Kilimanjaro Star Cargo, K4S Security. Anatajwa hizi timu ni timu ambazo zina urafiki na zina upinzani wa jadi wa ndani sana. Haya ni kweli? Kama ni kweli, mkipewa nani huko mbele ya safari, tutegemee vita hapo.
Mechi siku zote inakuwaga na lazima iwe na upinzani. Timu yoyote lazima kuwa na upinzani. Timu hizi upinzani upo kwa sababu tayari hapa ni kampuni, japo ni mama kampuni, mama ni Silent Ocean. Kilimanjaro ni kampuni japo ipo ni Silent Ocean, lakini mpira ni mpira. Lazima kuwa na mpinzani, kama mfano wa Simba na Yanga, wote ni timu ya Tanzania, lakini kuna upinzani ambao huwezi tegemea kwa nini upinzani uko hivi, yani kama watu hawajuani. Kwa hiyo mpira ni jambo la kawaida kuwa na upinzani, na tunauhitaji sio upinzani mbele.
Mnauhitaji
Tunauhitaji wa upinzani mbele.
yani mkipewa Silent Ocean fresh K4S na yani
Fresh. Fresh, tunatamani hao ndio ambao wameshikilia, tunawatamani.
Na mnawatamani.
Tunatamani kupambana na Silent na K4S kwa sababu wale ndio kujipima na sisi.
Okay, labda tumalize na hili hapa. Pengine labda ilikuwa ugumu wa namna gani kuandaa wachezaji kisaikolojia katika mchezo huu wa leo ambao ulikuwa unahitaji alama tatu muhimu ili uweze kuvuka katika hatua moja uende katika hatua nyingine?
Kweli mechi hii mwanzo wachezaji kama walirelax kwanza kwa kujua timu, siwezi kusema ni dhaifu kwa sababu mpira huwezi kuutegemea. Mpira dakika 60 au 90 imewekwa. Nilikuwa nimekaa eneo hili, lakini nilipoona tumefungwa moja nikasema acha nikakae kule benchi la ufundi. Kwa sababu nishaona watu wamepanic. Unajua ukifungwa na timu ambayo unaona wewe utaifunga fika kufunga watu wapanic. Nikaenda kule, tulipotoka half time tukapata tena goli moja, nilikaa kule tukapata goli. Nikamwambia relax, vuta pumzi. Hii tunashinda, kwa nini tunapanic? Watu wamepata moja. Kipindi cha pili alhamdulillah tumepata matokeo.
Mbaya.
Wanakwambiaje? Acha mpira ucheze. Kipenga kiendelee hicho.
Bwana, shukrani sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.